Karibu sana mtazamaji wa Bienve TV popote pale ulipo. Karibu sana katika wasaa mwingine ambapo tumekuja kutana kwa majonzi na masikitiko makubwa katika siku ya leo ambapo tumekusanyika kama unavyocheki nyuma yangu umati wa watu ambao tumekutana katika siku ya leo mapema kabisa, kama nilivyokuambia katika masikitiko makubwa ya kuweza kumpoteza mchezaji wa timu ya Bilombe ambaye anajulikana kwa jina la maarufu Abedi Jules, maarufu kama Abedi, ambaye alikuwa ni mchezaji, alikuwa akivalia jezi nambari 3 mgongoni. Mtazamaji, kukukaribisha katika mahojiano mafupi ndani ya kipindi hiki cha Nyarugusu on Sports. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera amesimama mtu mkubwa Isaac Kabaisa. Na awali ya yote katika mazungumzo haya tutaanza kabisa na managers wa timu ili watuambie machache katika msiba huu wa siku ya leo, namna gani vipi wameupokea, lakini pia namna gani vipi wao kama wao viongozi wa timu wameguswa na kifo cha mchezaji huyu Abednego Jules. Asante na ungana nasi mpaka tamati. Naam, mtazamaji wa Bienve TV, kama nilivyokujuza toka awali kwamba leo tupo katika eneo la tukio ambapo umetokea msiba tokea siku ya jana, ambapo mchezaji wa timu ya Bilombe maarufu kama Abed ameaga dunia toka siku ya jana jioni. Na huyu niliye naye hapa ni manager wa timu ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina, alafu mwingine atafuata baadaye. Habari za wakati kiongozi?
Salama, ila sio mbaya sana zaidi.
Nafikiri tumekusanyika hapa kwa swala zima la kifo cha ndugu yetu ambaye ni mchezaji wa Bilombe maarufu kama Abedi. Vipi kama uongozi wa timu, ninyi kama ninyi swala hili mmelipokeaje?
Tumelipokea kwa majonzi makubwa sana kwa kumpoteza kijana wetu, mchezaji ambaye alikuwa maarufu sana na mchezaji ambaye alikuwa mahiri na mwenye msaada kubwa sana kwenye timu yetu ya Bilombe.
Okay. Timu kama timu baada ya kupokea msiba huu, ninyi kama timu mmechukua hatua zipi?
Hatua zimechukuliwa za kawaida kama misiba kama mingine, lakini huu ni msiba mkubwa sana kwenye timu. Kweli ni pigo kubwa sana ambayo tumeipata kwenye timu kwa kumpoteza kijana wetu Abedi.
Okay. Katika swala hili la msiba wa ndugu yetu Abedi, katika timu ya Bilombe alikuwa na wadhifa upi?
Katika timu ya Bilombe, kwangu mimi kama manager, kwa kweli niseme kwamba ni kijana ambaye nilikuwa nampenda zaidi sana kwa ujitumaji wake na kazi nzuri ambayo alikuwa anaionyesha, msaada kwenye timu, na pia nilikuwa na kusudio ya huko mbeleni kwangu mimi kama mwalimu kumweka hata awe kiongozi kabisa wa viongozi wa wachezaji.
Taswira ya wachezaji wa timu ya Bilombe vipi? Abedi alikuwa katika wale top 5 katika timu yako ama vipi?
Ndio, nafikiri mlikuwa mnashuhudia hata mamechi, alikuwa ni first 11, na ndio maana nimesema kwamba alikuwa ni mchezaji bora kwangu mimi na alikuwa ni wa muhimu sana kwenye timu nzima, yani hususan kwenye timu ya Bilombe.
Labda kwa ufupi tunaomba utujuze ni matukio yapi muhimu ambayo mtakumbuka zaidi katika mechi tofauti tofauti ambazo alizishiriki Abedi kama Abedi?
Mimi nafikiri kwa kifupi ni kwamba toka nilivyoanza kumtrain huyu kijana, nimeanza naye akiwa mdogo na mtoa kwenye timu ya Wababe, na nilivyoona umaarufu wake, umahiri wake wa kucheza mpira, basi nikawa nimemtrain vyema na kweli akaja kutokea kwa mchezaji bora, na ni tukio nyingi tu ambazo amesaidia timu mara kwa mara. Hata utakuta timu imefunga goli 3, goli 2, huwa mkosi goli zake 2 au 1. Yani alikuwa ni mtu mwenye msaada kwa kweli, mtu mkubwa sana kwenye timu ya Bilombe kwa kweli, kwa sababu katika magoli ambayo tulikuwa tukifunga, timu ilikuwa ikifunga, utakuta alikuwa anachangia, hata kama sio yeye atafunga siku hiyo, basi atapana hata pesi ya goli.
Katika wafungaji wa timu ya Bilombe, Abedi ulikuwa ukimpa nafasi ipi katika wale ambao walikuwa wakifanya vyema katika kujaza magoli kwa ushindi wa timu?
Nafikiri narudia tena, nimeliongea kwamba kati ya magoli ambayo timu ilikuwa ikifunga, Alikuwa anachangia, hata kama hatufunga yeye siku hiyo, basi utakuta anatoa opportunity ya goli. Kwa hiyo hata timu itafunga goli 3, goli 4, katika hayo magoli huwa mkosi goli zake 2 au 3. Nafikiri hata mechi ya mwisho hapa tumecheza, kabla tujacheza mechi ya KA, yeye ndiye alikuwa mfungaji, aliscore goli 2. Ubaya bahati akawa ameumia kwenye hiyo mechi, nikawa nimemfanyia substitute. Lakini ni mmoja wa kijana ambaye alikuwa anasaidia timu yetu ya Bilombe.
Vipi katika wachezaji waliosalia katika timu ya Bilombe, yupo kabisa ambaye atakuja kuziba pengo ya kijana huyu ambaye ametutoka toka siku ya jana?
Mimi nafikiri kwa kifupi, katika mchezo kuziba pengo la mchezaji mwingine sio kitu rahisi. Huwa ni kitu kigumu kwa sababu kila mtu ana performance yake ya uchezaji. Ina maana kwa jinsi yeye alivyokuwa first 11 titulaire pale, basi inamaanisha pale alikuwa ni yeye peke yake. Hata kama atakuwa na msaidizi wake pembeni, basi yule msaidizi anakuwa hajafikia kiwango chake. Kwa hiyo hivi itabidi sasa tumtengeneze wale ambao walikuwa kwa kumfanyia substitute, tuwatengeneze vyema angalau basi wasogee kwenye kiwango alichokuwa nacho yeye kijana.
Yes, kama manager wa timu, ni jambo lipi ambalo unaweza ukawaambia wanakijiji, aidha sekta hii ambayo imeunda timu hapa ya Bilombe, G ya kwanza, H ya kwanza, lakini nafikiri mpaka I ya kwanza pale, lakini pia wapo wachezaji kutoka katika vijiji vingine tofauti ambao wanacheza timu ya Bilombe. Hii staff ya wachezaji wazima, kama manager una lipi la kuwaambia?
Mimi labda tu nitoe pongezi za rambirambi. Najua wengi wameumia kwa upande wa wanamemba, upande wa wachezaji na baadhi ya wachezaji wa timu zingine zingine zilizopo hapa kambini. Najua wameumia kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa kijana mwenye kujituma zaidi na alikuwa anapenda sana urafiki na ukaribu na watu. Kwa hiyo niseme kwamba ni kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Kibidi inabidi, kila mtu ana siku yake ambayo aliyopangiwa. Ila majonzi tunayo, lakini tutajitahidi jinsi ya kupunguza angalau yale majonzi ambayo tulikuwa nayo, ingawa tutomsahau kamwe yani. Ndio.
Katika kuhitimisha kabisa mazungumzo ya machache katika msiba huu wa ndugu yetu Abedinego Jil ambaye ametutoka toka siku ya jana, unawaambia aidha rai yako na ujumbe wako kwa timu zingine ambazo zimesalia kambini, ujumbe wako ni upi kwa timu zingine?
Kwa ujumbe upi sasa? Labda
Ina maana nikasema message ambayo unaweza kawaambia wana timu aidha timu nyingine tofauti tofauti, aidha una ushauri upi kwa timu zingine?
Mimi nafikiri msiba umetugusa wote, sio tu Bilombe, yani umegusa watu wote kwa jumla. Kwa hiyo wote tushirikiane kuja kumpeleka mahali anapostahili kijana kwenda, kwa sababu yatatukuta sisi wote. Kwa hiyo ningeomba sana yani tushirikiane kwa kumaliza au kuhitimu ili jalada ambalo limetukuta kwa sisi wote kwa kweli. Kwa hiyo ningeomba sana na si baadhi ya matimu zote zilizopo kambini na viongozi wote waje tushirikiane kwa pamoja tumalize kumpeleka kijana pale anapostahili.
Mpaka hapa mtazamaji wa BIENVETV, ndivyo nakamilisha mazungumzo kwa awamu ya kwanza na meneja mkuu wa timu hii ambaye kwa mwisho kabisa atakuja kuitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Karim John,
Meneja mkuu wa timu.
Ndio meneja mkuu wa timu.
Sasa nikushukuru sana na tukutakie mkono wa pole, lakini pia kila laheri katika kufuta majonzi ya wachezaji na wanajamii kwa ujumla.
Asante sana, na mimi nawashukuru pia.
Okay, asante mtazamaji, ndivyo nahitimisha mazungumzo mafupi na meneja wa timu ya Bilombe ambaye ni meneja mkuu, lakini pia atakuja meneja msaidizi. Kwa ufupi sana, kwanza kabisa atatuambia majina yake, alafu mengine yataendelea. Karibu kiongozi.
Asante sana.
Habari za wakati?
Nzuri kabisa, lakini sio nzuri kama gisi naongea, ni huzuni tu.
Kwanza kabisa tungeomba ujitambulishe kwa majina ili mtazamaji wa kwetu aweze kufahamu.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Bulimwengu Mulenda, kwa jina maarufu kwa Santa Mwana Maria.
Msiba huu kama kiongozi msaidizi wa timu umeupokeaje?
Msiba huu bila kusema uongo nimeupokea kwa majonzi makubwa sana, na sio peke yangu, ni kambi nzima, zoni nzima zote za Nyarugusu, Vijiji vyote vitatu G1, H1 na I1 ikiwemo na timu nzima ya Bilombe imepokea hii habari kwa majonzi makubwa sana.
Ni matukio gani ambayo utakuja kuyakumbuka daima katika siku za enzi za uhai wa ndugu yetu Abedinego Jules?
Kwa kweli mtangazaji, ukinipeleka mapema huko nitashindwa kuongea. Nikianza kurudilia matukio nitashindwa. Na hapo ndipo tatizo kubwa kama kisi mdogo wangu, ukinirudisha kwa matukio na ndio kitu kinanisumbua akili. Na kuonyesha kama ni majonzi makubwa sana kuona kama napoteza kifaa kikubwa sana kilicho kinanisaidia katika ushindi wa timu yangu ya Bilombe.
Labda twende mbali na huko, unawaambia nini mashabiki lakini pia na timu zinginezo zote ambazo zimekusanyika katika msiba huu hapa wa leo?
Nasema tu ya kwamba wazidi kumwombea kijana wetu, Mungu azidi kumlaza mahali pema peponi. Juu bila Mungu hakuna kitu kinaweza kuwezekana.
Sawa, nikushukuru sana manager, na lakini pia pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ndivyo nakamilisha mazungumzo mafupi na meneja msaidizi wa timu ya Bilombe Bwana Akwasanta Mwana Maria.
Ya kumwaga Abedi. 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 Tulikupenda sana mdogo wangu, lakini Mungu amekupenda zaidi yetu. Mungu akulaze mahali pema Abedi peponi, ili siku moja tutakutanana peponi. Asante sana. Nipenda niage mdogo wangu kwa staili hiyo. Nawashukuru sana.
Asante sana meneja. Yupo mchezaji wa timu ya D ya kwanza ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina and then mwingine yataendelea kama kawaida. Habari za wakati?
Salama kaka, vipi hali?
Kwa majina unaitwa nani vile?
Mimi kwa majina naitwa Luba Baudouin, mchezaji wa timu ya Diwani.
Okay. Msiba huu wa ndugu yetu Abedi, wewe kama mchezaji mwenzake umepokeaje? Licha ni timu tofauti kabisa na ya kwako.
Ni msiba ambao umeniuma sana, maana tofauti tu na mpira, kwanza alikuwa ni rafiki yangu kipenzi kabisa, na niliposikia taarifa za msiba wa Abedi nichanganyikiwa sana na kuhisi nimepotelewa na rafiki kipenzi changu sana tu, yani hajaniingia akilini kabisa mpaka muda huu ambao tuko nao sijaamini, ila ndio mipango ya Mungu, sina jinsi, inabidi nikubali.
Labda kwa haraka haraka, ni matukio yapi ambayo utakumbuka wakati Abedi alipokuwa UI?
Ni mengi tu, ila muda mwingi mimi nilikuwa nipo na Abedi pamoja sana, na maeneo yetu tulikuwa tukikutaniana kwenye uwanja wetu pale wa Diwani, ndio alikuwa maeneo sana ambayo tulikuwa tunakutana na Abedi. Alafu mengi tulikuwa tukiyaongea mengi sana ya kuhusu soka, mambo mengine, si unajua bado vijana. Tulikuwa tukiongea mengi sana, yani siwezi nikataja, maana alikuwa kipenzi changu, rafiki yangu kabisa wa karibu.
Okay, labda katika kuhitimisha kwa uchache zaidi, nafikiri kuna vipindi ambavyo D ya kwanza Umoja na timu ya Bilombe mliweza kukutana katika mitanange tofauti tofauti. Vipi jamaa alikuwa anakuchallenge huyu pale ambapo mlikuwa mkikumbana timu kama timu mbili kama timu pinzani?
Kwa kwenye mchezo huwa kuna changamoto nyingi. Na mimi katika vijana ambao walikuwa wamechipuka kusema sisi vijana, mimi Abedi nilikuwa nimemkubali sana Abedi sana, na hichi kitu niliwahi kukishuhudia, hata nimeandika hata mtandaoni mimi kwamba katika vijana ambao walikuwa na ndoto na ambao ningeona wangefikisha mpira wao mbele sana, Abedi alikuwemo. Maana alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa yani kama sisi ambao tunacheza beki, ukichungana na Abedi usipokuwa makini tu, Abedi lazima azione nyavu zako. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni hatari na tishio kwa muda wowote ule.
Mimi nikushukuru sana kwa machache haya katika msiba huu, lakini pia tuseme pole kwenu kama wachezaji.
Wa timu ya Dia Kwanza, lakini pia timu jirani na timu ya Bilombe.
Asante sana, pia tumeshukuru na tuko pamoja tu na familia yake Abedi mpaka tamati ya msiba huu.
Sawa, asante mtazamaji TV. Baada ya hapa nitafanya break, lakini kuna shabiki mwingine wa Bilombe nitafanya naye mahojiano katika mwendelezo mzima wa matanga haya katika siku ya leo. Na mtazamaji wa BIENVETV, tupo katika harakati zile zile za mazungumzo mafupi na watu ambao wamekusanyika katika msiba, lakini kama unavyotazama mkono wangu wa kushoto, upande wangu wa kushoto yupo mchezaji wa timu ya Bilombe ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina, alafu mengine mazungumzo yataendelea. Habari za wakati kiongozi?
Nzuri kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baraka kwa jina maarufu Popacha.
Okay.
Yeah.
Msiba huu wa ndugu yetu Abednego umepokeaje?
Aise, nakiwaza umati wa watu, kila mtu anaumia na ni msiba ambao kila mtu kiukweli ameupokea kwa majonzi makubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukimuuliza hata mtu yani ni vigumu sana kuongea, lakini basi ndio hivyo. Inakuwa muda mwingine watu tunakaza moyo, lakini inafikia hatua, yani inafikia stage unasema kwamba kweli aise, kuna vitu vingine kwamba Waafrika si ni vitu kama vya kukomoana hivi. Kwa hiyo ni msiba ambao umegusa kila mtu, kwa hiyo kwa majonzi makubwa sana. Yaani vitu ambavyo vinaumiza watu mno. Ya, niseme hilo tu.
Katika matukio ya mechi ni matukio yapi ambayo utakuja kukumbuka ambayo braza kama braza aliweza kuyashiriki alipokuwa uwanjani?
Okay, vizuri sana. Kutokana na matukio, ni mchezaji wetu ambaye labda tulikuwa tukitegemea sana katika pitch ya mechi. So ni mtu ambaye muda wote tulikuwa tukitegemea kwamba huyu dogo akipata nafasi basi anaweza kaleta matokeo mazuri kwenye timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni tegemeo sana, ndio maana hata imeleta majonzi makubwa sana kwenye jamii, hata pia katika timu imeacha pengo kubwa sana. Na ndio maana inakuta muda mwingine yani watu tunatamani tu react kitu, lakini anyway kuna kuja kitu fulani kinasema kwamba hatuwezi tukafanya hivyo, lakini kiukweli kimeumiza sana, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tukitegemea sana kwenye timu yetu, ni mtu ambaye anyway muda wote anaweza kaleta matokeo mazuri. So by the way tumeumia sana, tumeumia sana na mpaka muda huu, yani kuna baadhi ya watu hapa hatujaamini kwamba huyu dogo kweli tumeachana naye. Kwa hiyo ni kitu kimeumiza sana. Kwa hiyo mpaka muda huu kuna watu wengine ukimwambia kwamba sasa hivi Abedi kweli ndio tunafanyia shughuli zote hizi, watu tumejaa Abedi, ni kitu ambacho labda tuamini. Kwa hiyo ukiambiwa kitu kama na hicho, kila mtu sasa hivi ukimwambia tu, yani haamini kabisa. Na mpaka muda huu mimi mwenyewe nakwambia, naongea hapa sijaamini. Yeye natamani tu muda wote kwamba labda kuna tukio yote ambayo inaweza ikatokea hapa tukasikia kwamba Abedi tena amefanya nini, amezinduka. Kwa Abedi bado yupo. Kwa hiyo imetokea mpaka muda huu kabisa watu hatujaamini kwamba udogo ametuacha. Kwa hiyo ni majonzi makubwa sana.
Mimi niseme pole sana kama mwandishi na mtangazaji wa TV ya BIENVETV, lakini pia tuseme pole kwa wanatimu wa timu ya Bilombe na wachezaji kwa ujumla. Mwisho kabisa ni mambo yapi, aza neno gani ambalo unaweza ukawaambia mashabiki wa timu, lakini pia na wahusika wengine ambao wapo katika msiba huu, lakini tofauti na hilo timu zingine ambazo ziko hapa kuja kutoa mkono wa rambirambi kwa ajili ya msiba ndugu yetu Abedi?
Okay, nimeshukuru sana kwa hilo ndugu mtangazaji. Niseme kwamba kiukweli hali hii inatisha. Kwanza inatisha. Ila tu kifupi niseme kazi ya Mungu, tunaposema sisi kazi ya Mungu haina makosa. Okay? Ijapokuwa kuna hali nyingine inatoka sintofahamu, lakini tuseme basi ndio mipango ya Mungu. Kategemea labda safari yake itakuwa ya hivi, ya mshangao ya watu labda kutegemea kwamba siku moja itakuja ni mshtuko, atatuacha ndugu yetu, itakuwa ni mshtuko mkubwa kama hivi. Lakini kwa mashabiki niseme tu hii ni signal ambayo ni kubwa sana na ni pengo kubwa sana kwenye timu yetu, na ni jambo ambalo ni vigumu sana kuja kusahau sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo kwa mashabiki niseme tu wote kwa pamoja, kweli tulie kwa pamoja. Majonzi hayo inagusa kila mtu, wachezaji, mashabiki, kwa hiyo inamgusa kila mtu. Hata baadhi ya watu wengine walishtuka kweli, lakini niseme tu tuwe kwa pamoja.
Tusapoti timu, tusapoti pia msiba ndugu yetu ametuacha. Kweli tunajua wote tunaumia, lakini ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa kuwa imeshatokea basi imetokea, japokuwa kwa mazingira ambayo ya kutatanisha kidogo, basi imeshatokea. So niseme kwamba sisi tupo, mashabiki tushikamane, tumzike ndugu yetu na basi tufanye mambo mengine.
Okay, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niseme pole kwa msiba ambao umekupata.
Asante sana.
Mtazamaji, ndivyo nakamilisha mazungumzo machache na mchezaji wa Bilombe ambaye amezungumza kwa niaba ya wachezaji wengine. Na mtazamaji wa BIENVETV, karibu kwa wasaa mwingine tena katika mazungumzo machache kama kawaida katika msiba wa ndugu yetu Abedi ambaye ni mchezaji wa timu ya Bilombe, alikuwa akivalia nambari 3 mgongoni. Kama ulivyotazama matukio tofauti tofauti yaliyopita, huyu hapa ambaye anazungumza naye ni manager wa timu ya Alliance. Atakuja kujitambulisha kwa majina na atakuwa na yapi pia ya kuongeza katika swala hili la msiba. Habari za wakati kiongozi?
Nzuri. Ndio, kwa majina anaitwa Abdallah Hamza Athumani, manager na kocha wa timu ya Alliance de Force, pia ni admin namba 3 wa grupu la Habari za Sport Kamili Nyarugusu.
Msiba huu wa mchezaji wa timu ya Bilombe umepokeaje wewe kama manager wa timu?
Mimi kama manager wa timu ya Alliance de Force, nilipopata taarifa ya msiba wa kijana huyu aliyetuacha ambaye ni Abedi, alikuwa akivalia jezi namba 3 katika timu ya Bilombe. Kwanza nilipata mshtuko na sikuamini kama ni yeye, kwa sababu kabla ya leo, kabla ya siku ya leo au siku ya jana, siku 3 zilizopita hapo nyuma, mimi nilipata bahati ya kukutana naye. Nilikutana naye tukasalimiana, na alikuwa ni kijana ambaye mimi alikuwa ananivutia kulingana na uchezaji wake. Pia alikuwa ni kijana mstaarabu. Mimi nilikuwa nikikutana naye hawezi kunipita bila kusalimiana. Kwa hiyo msiba niseme kwamba kiukweli nilipokea kwa majonzi na kwa shida kubwa, kwa sababu ni kijana ambaye bado alikuwa na umri mdogo, ni kijana ambaye alikuwa anataka atengeneze kipaji chake cha soka mpaka Nyarugusu, labda na yeye angetoka kwenda sehemu nyingine nje ya kambi kwenda kuonyesha uwezo wa kipaji ambacho Mungu amemjalia.
Kama timu ya Alliance, aidha kama manager wa timu, ni matukio yapi ya Abedi utakuja kuyakumbuka katika siku, aidha katika enzi za uhai wake?
Ndio, mimi niseme tu kwanza enzi za uhai wake, kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikanipa kumbukumbu ambacho kinasababisha kwamba niendelee kumkumbuka siku baada ya siku, kwanza ni ustaarabu wake alikuwa nao. Hata akiwa uwanjani akiwa anacheza mpira, alikuwa ni kijana ambaye hana mambo mengi na wachezaji wenzake. Ni mtu ambaye alikuwa anajua fair play ni nini. Akimkanyaga mwenzie lazima amshike mkono kwa kumsimamisha. Ile mchezaji kama huyo lazima moja kwa moja uwe focus kwamba ndani yake kuna kitu ambacho kiko tofauti na soka. Anaelewa nini maana ya soka. Na isitoshe katika ulimwengu wa kisasa ambao tuko nao, nitamkumbuka pia kulingana na aina yake ya uchezaji. Alikuwa ni mshambuliaji mzuri. Alikuwa nikipata nafasi kwa ajili ya kufunga au kuipa timu yake ushindi, alikuwa anafanya hivyo. Alikuwa anafanya hivyo, na ndio maana walio wengi kwenye timu yake walikuwa wanamkubali na kumpenda.
Ni rai ipi, aidha ni ushauri upi ambao unaweza kutoa kwa vijana wengine ambao ni wachezaji?
Ndio, mimi labda maombi yangu au mapendekezo au ushauri kwa wachezaji wengine waliobaki bado wanaendelea kuishi, kwa sababu ukizingatia dunia hii si ya kwetu. Sisi sote ni wapitaji na ulimwengu una mwenyewe. Una mtu mwenyewe aliumiliki ulimwengu wake na ndio anauendesha, na ndiye yeye aliyetuazima pumzi za kuishi. Sasa mwanadamu kama mwanadamu anatakiwa aamini kwamba hapa ninakoishi mimi si kwangu, ipo siku nitaondoka, na pumzi nayoitumia nimeazimwa. Sasa ili uishi vizuri na watu, kwanza ukielewa kwamba pumzi umeazimwa, utaishi na watu vizuri kwa mema na mazuri. Ukimkosea mtu utajaribu kujitahidi kumwomba msamaha. Ninachowasa wachezaji au vijana kwa ujumla kambini Nyarugusu, tusio watu wa matukio. Mtu mzuri yule anaishi eneo, atakapoondoka hata kabla ya kufa, wale waliokuwa naye wamkumbuke kwa mazuri yake na si kwa mabaya. Kwa hiyo vijana hata wakiwa kwenye mambo ya kisoka mle uwanjani, akiona kwamba amemchezea mwenzie faulo, anatakiwa ampe pole na amsimamishe, amwambie bwana, nimefanya hichi si kwa makusudi, kwa sababu nafsi ya mtu huwaga inamsuta kwa kile alichokifanya. Ukifanya faulo ambayo ni makusudi uwanjani, nafsi itakwambia umecheza kwa makusudi. Kwa hiyo ukigundua umecheza kwa makusudi au kwa bahati mbaya, wewe wa kwanza kumpa mwenzio mkono na kumtakia pole na kumsimamisha. Hiyo ndiyo fair play ilivyo. Kwa hiyo namaanisha kwamba baadhi ya wachezaji wengi waliokuwa kambini wanatakiwa kumuiga huyu kijana aliyetuacha.
Mtazamaji, mpaka hapa niseme nakamilisha mazungumzo na kocha wa Alliance ambaye kwa mara ya mwisho kabisa Atakuja kujitambulisha kwa majina tena.
Ndio, kwa majina tena kwa mara nyingine naitwa Abdallah Hamza Thumani, manager na kocha wa timu ya Lance Defense, pia ni mwanamemba au admin wa grupu la Habari za Sport kambi Nyarugusu. Hili grupu lipo hapa kambini na grupu kama linavyokwenda, baadhi ya watu watakaona shooting hii wataelewa hili grupu likoje. Ni grupu mama kabisa hapa kambini katika mambo ya kimichezo. Magrupu ni mengi, lakini hili nasema ni grupu mama kwa sababu gani? Hatutoi taarifa ya uongo. Grupu hili linajitahidi kufuatilia taarifa kwa kina na kuitoa kwa ruksa ya mwenye taarifa yake. Na ndivyo taarifa za ndio hivi ndivyo sheria za masuala ya utangazaji yanavyosema. Usitoe taarifa bila mwenye taarifa yake kukupa ruksa. Kwa hiyo naomba watu wajaribu wajitahidi tena kusogea katika kundi, wajiunge katika kundi, wapate kuwa wanajua mambo mengi ya kisoka yanayoendelea hapa kambini Nyarugusu. Na sisi kama grupu la Habari za Sport tuna mchango wetu ambao tunauandaa kwa ajili ya kuipa familia ya ndugu huyu mchezaji huyu mwenzetu aliyetuacha katika familia ya kisoka.
Asante sana kwa muda wako kocha.
Ndio, nashukuru pia.
Asante. Na mtazamaji wa BIENVETV, mbele ya kamera nimesimama na mchezaji mwingine wa timu, atakuja kutueleza ni timu ipi ametokea, lakini pia atakuja kutuambia majina yake. Habari ya wakati kiongozi?
Salama kwema.
Safi kabisa. Habari zingine?
Fresh tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Labda nyinyi.
Na sisi tuko poa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein, na wengi jina la mitaani wananiita Lonyoko, wengi ndio wananifahamia hilo. Na lingine la kupakaziwa siku hizi ni Manara.
Okay. Ya, umetokea timu gani?
Nimetokea timu ya D1.
Okay. Katika timu ya D1 una nafasi gani pale?
Mimi ni golikipa wa pili kwa sasa hivi. Sasa tumepata mwingine na tunazidi kuwa watatu pale. Sijajijua namba yangu na mimi naweza nikajiweka eti mimi golikipa wa pili au watatu.
Okay. Msiba huu wa Abedinego Julius, wewe kama mchezaji wa D ya kwanza umepokeaje?
Msiba huu sijui kama naweza nikasemaje ndugu yangu. Katika maisha ukiona mtu mwenye ulikuwa umezoeana naye sana zaidi, dogo alikuwa sana tukiwa naye hapa kwenye mpira, huwa mimi nikitupa neno dogo analipokea kama hivyo tu, aweze akaongea lingine. Kama wengine ukimtupia neno anakasirika, dogo hakuwa na roho kama hiyo. Na kwa kukumbuka vituko vyake mpirani, alikuwa dogo amekuwa ananiingilia sana nani rohoni, akiwa anacheza utaona. Mimi kwangu ilikuwa anavyokuwa anapiga mashuti ndo nilikuwa nafurahia sana, lakini si unajuaga watu wakiisha kuwa wasimu timu kama mbili, wakikuelezea eti huyu mtu vipi, wewe unambagua kwanza mkiwa nyinyi wawili, lakini akiwa mechi nyingine unamuweka kabisa, yani kama vile rafiki wa ndani sana zaidi. Ndio hivyo kwangu naweza nikasema kwake.
Ni matukio yapi ambayo utakuja kuyakumbuka katika siku za uhai wake Mr. Abedi?
Ya matokeo yake tunaweza tukasema eti matokeo yake ilikuwa nzuri na kufuatana na watu wengine. Si kwa kila mtu tu ndo unaweza ukasikia eti yule dogo alikuwa mbaya hivi na hivi, na kufuatana na haya matokeo yenye yametokea kwa leo inaumiza sana. Mvulana kama yule mtoto mdogo kuja kufariki hivi, lakini tunajua mengi yanakuwa yanatokea katika dunia, hatuwezi tukaongea mengi.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia kwa mara ya mwisho umejitambulisha kwa majina yako.
Ya, kwa majina mimi naitwa Hussein, wengi wananiita Lonyoko na kadhalika, kijiji kinaniita Manara kwa sasa hivi.
Bana, tuseme asante kwa muda wako.
Asante sana na nyinyi.
Okay, shukrani mtazamaji wa kwetu BIENVETV. Naam, baada ya kuzipokea taarifa za msiba huu toka jana, wewe kama wewe umejisikiaje?
Kiukweli nilijisikia vibaya sana kwa sababu yani ilikuwa ni ghafla, sijasikia habari yake kwamba ameumwa. Kwa hiyo nimeshtukia tu kwamba niliona status kwamba Abedi amefariki. Kiukweli sijajisikia vizuri.
Abedi ulimjuaje wewe kama wewe?
Nilimfahamu Abedi kwa sababu anacheza kwenye timu kubwa, ni timu ambayo inajulikana sana na wachezaji wake pia wanajulikana, alafu alikuwa ni kaka fulani alikuwa anajipenda sana. Kwa hiyo nilimzoea kwa hali kama hiyo.
Okay, labda kwa upande wako unawaambia vijana wengine nini?
Kwa upande wangu nawaambia vijana wote kwamba Tumuombe Mungu, hakuna kinachozidi maombi. Mungu ni mwema. Unajua unapomwomba Mungu anakuepushia na mambo yote. Si bado vijana wadogo, na nafikiri kwamba sio makusudio ya Mungu kijana kufa bado mdogo hivi, inauma kwenye familia, kwenye jamii, kwa sababu tulikuwa bado tunamhitaji. Alafu alikuwa ni baba, akaacha wanawake kama mimi. Kwa hiyo inauma sana.
Kwa mara ya mwisho, majina yako?
Majina yangu mimi naitwa Mary Innocent.
AKA Mary Msabato.
Yeah.
Bana, naitwa Gustavo Abubakar Meki, ndivyo namaliza mazungumzo machache na mafupi na Mary Innocent katika msiba wa braza yetu mwanafaida mwenzetu Abedinego Julius ambaye alikuwa ni mchezaji wa Bilombe, jezi nambari 3 mgongoni. Kila laheri, naendelea kufuatilia matangazo na matukio mbalimbali kutoka BIENVETV. Asante kwa muda wako Mary.
Asante pia.
Bana, na mtazamaji wa BIENVETV, mara baada ya mazungumzo mafupi na vijana wa kiume tofauti tofauti, nimejaribu kumsogelea pia mwanadada ambaye yupo mkono wangu wa kulia, ambaye atakuja kutuambia anaitwa nani na namna gani vipi amepokea tukio ile la msiba. Dada, habari ya wakati?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Aneti. Mimi ni mkaaji wa kijiji cha Iswani, zone ya 6.
Okay, mbona uko hapa?
Nipo msibani.
Okay. Msiba huu umepokeaje wewe kama wewe?
Da, aise, niliposikia taarifa hii nilihuzunika sana. Yaani inaniuma tu.
Inakuumaje? Naomba hebu jaribu kueleza vijana wenzako.
Da, niliposikia tu kifo cha kijana, lazima tu nihuzunishe, maana kijana mwenzangu lazima tu nihuzunike.
Unawaambiaje vijana wengine ambao hawako hapa katika msiba huu?
Da, ingependeza waje wahudhurie, maana kifo sio cha mtu mmoja, ni cha watu wengi. Labda akatokea kwa mwingine akahudhuria. Ni vizuri angefika tu hapo ahudhurie na wao.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wa BIENVETV, ndivyo nakamilisha mazungumzo ya kwangu na bi mkubwa hapa ambaye pia ameshiriki katika msiba wa leo wa kaka yetu kipenzi Abedinego Julius ambaye alikuwa ni mchezaji wa timu ya Bilombe, alikuwa akivalia nambari 3 mgongoni. Nimshukuru pia kwa muda wake, lakini pia mtazamaji, endelea kufuatilia mambo mbalimbali yanayojiri kupitia TV bora ya BIENVETV. Nyuma ya kamera yupo Kabaisa, mimi ni Gustavo Abubakari Meki. Asante kwa kuwepo. Na mtazamaji wa BIENVETV popote pale ulipo, tukushukuru sana kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Ndivyo tunatoka katika eneo la tukio ambapo ni katika eneo la msiba wa mchezaji Abedinego Julius Shadrack ambaye ametoweka dunia toka siku ya jana katika majira ya saa 11 alasiri. Nyuma ya kamera alikuwa amesimama mtu mkubwa Isaac Kabaisa, mbele ya kamera niko mimi Gustavo Abumek, na nyuma yangu wamesimama wachezaji wa timu mbalimbali ambao tayari wamehudhuria katika msiba wa siku ya leo. Tukutakia kila laheri, lakini usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo na kuendelea kufuatilia mambo mbalimbali na murwa kutoka BIENVETV. Kila laheri, tukutakie mafanikio mema pia katika kufuatilia na kusikiliza vipindi mbalimbali kutoka kwetu. Salute.